Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kuangalia matibabu ya HIV na watu waliopona. Je, kuna tumaini? Habari. Je, umewahi kujiuliza inawezekana kupona HIV kabisa? Katika miaka hivi karibuni imekuwa na ripoti za watu waliopona HIV baada ya matibabu maalumu. Katika video hii tutajadili kwa kina kuhusu kesi chache za watu waliopona HIV, jinsi walivyotibiwa na je, tiba hii inaweza kupatikana kwa watu wengi zaidi siku za usoni? Endelee kuwa nami mpaka mwisho wa mada hii ili ujifunze zaidi. Je, swali la kwanza, HIV inaweza kupona? Kwa muda mrefu HIV ilionekana kuwa ugonjwa wa kudhibitiwa lakini usiotibika kabisa. Dawa za ARV huzuia virusi kuzaliana mwilini, lakini haziwezi kuondoa HIV kabisa. Hata hivyo, tafiti zinaonyesha kuwa kuna njia chache ambazo zimefanikiwa kuondoa kabisa virusi hivi kwa wagonjwa wachache. Watu waliopona HIV, tuanze na Berlin patient na London patient. Berlin patient, Timothy Ray Brown. Timothy Ray Brown alikuwa wa kwanza aliyeripotiwa kupona HIV kabisa. Mwaka 2007 alipatiwa upandikizwaji wa uboho, yani uroto, kutoka kwa mfadhili aliyekuwa na CCR5 delta 13 mutation gene inayozuia virusi vya HIV kuingia kwenye seli za kinga. Baada ya upasuaji, HIV haikuweza tena kuonekana mwilini mwake hata bila kutumia dawa za ARVs. Alifuatiliwa kwa miaka mingi bila kurudi kwa virusi vya HIV. London patient Adam Castillejo. Mwaka 2019 Adam Castillejo alitangazwa kuwa mtu wa pili aliyepatiwa tiba ya HIV kwa njia hiyo hiyo. Alipatiwa upandikizaji wa uboho, yani uloto, kutoka kwa mfadhili mwenye CCR5 delta 2 mutation na miaka kadhaa baadaye HIV haikuonekana mwilini mwake. Matokeo haya yalithibitishwa kuwa tiba hii inaweza kufanikiwa kupona HIV kabisa. Kwa nini tiba hii haijawa kwa wote? Hatari na gharama kubwa. Upandikizaji wa uboho yaani uroto ni tiba yenye hatari kubwa na gharama kubwa sana, hivyo haiwezi kutumika kwa kila mgonjwa wa HIV. Matibabu magumu. Watu waliopata tiba hii walikuwa na saratani ya damu leukemia, hivyo walipewa upandikizaji wa uboho kama sehemu ya tiba yao ya saratani. Changamoto ya kupata wafadhili wanaofaa. Watu wenye CCR5 delta 62 mutation ni wachache sana duniani, hasa ni kati ya watu wa Ulaya Kaskazini. Tumaini la baadaye, utafiti unaendelea. Gene editing CRISPR Cas9, wanasayansi wanajaribu kubadili jeni za watu wenye HIV ili kufanya seli zao ziwe na CCR5 delta 62 mutation na kupinga maambukizi ya HIV. Tiba ya kinga immunotherapy. Tafiti zinaangalia jinsi ya kuongeza uwezo wa kinga ya mwili kupambana na HIV bila dawa za ARV. Chanjo ya HIV. Ingawa bado haijafahamika, tafiti zinaendelea kutafuta njia bora ya kuzuia kabisa maambukizi ya HIV. Je, kuna nafasi ya kupata tiba kwa wote? Ingawa tiba kwa sasa si ya kila mtu, mafanikio haya yanaonyesha kuwa HIV inaweza kuponywa kabisa katika hali fulani. Wanasayansi wanajaribu kubadilisha njia za kuwa na matibabu rahisi na yanayopatikana kwa wote. Kwa sasa, njia bora ya kujikinga na HIV bado ni kutumia kinga, PrEP na kufuata ushauri wa kitabibu. Kesi za Berlin patient, London patient zimeonyesha kuwa HIV inaweza kutibika kabisa kwa njia maalumu. Matibabu haya yote hayapatikani kwa kila mtu, lakini utafiti unaendelea ili kutafuta tiba salama na mafunzo zaidi. Kwa sasa tunapaswa kuendelea kuchukua tahadhari na kutumia matibabu yanayopatikana kudhibiti HIV. Kama umependa maudhui haya, tafadhali hakikisha una subscribe, una like na una share na wengine ili kukuza maarifa haya. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba.
Kutane katika mada ijayo.